Vijana wetu, kijana ana power, kijana ana ofisi, lakini kijana akisikia kama kuna shida anatembea kila ofisi, ana hustle yeye kivyake, alete do. Sawa sawa. Haya, kwa hivyo Honorable Gaucho, acha tuanze kumuita honorable. Hiyo jina izoee mdomo mapema, si ndio? Haya, kwa hivyo yeye mwenyewe, yeye personally the first money alicontribute kwa familia ilikuwa 44,000. Hilda, confirm. 44,000. Kwa hivyo yeye aini yake ilikuwa ifike 48,000. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi kama mjumbe wake amenituma na ngiri 4. Kwa hivyo it simply means that so far hizi ni 48,000. Na mkumbuke pia alijikakamua kivyake akatoa 10,000. Simply means that the only person mwenye ametoa pesa zaidi kama zinamwagika. Kwa hivyo ametoa 58,000 like one man army. Hiyo si ni tamu sana? Hiyo si ni tamu sana? Kwa hivyo tupeni tao ifike 60, ifike 60, ifike 60, ifike 60, 60, 60, tunatafuta 60. Wewe watu, 60 finish. 60,000. It make sure Gaucho mwenyewe kwa hii matanga ame contribute total of 60,000. Si tu appreciate. Si we appreciate. Aya, kwa hivi senye chea ni hesabu, chea hesabu. That imagine the person who can contribute 60,000 without any office, yeye tu kivi yake. Na huyu jamaa tukimpatia nguvu. Tukimpatia nguvu itakuwa aje? Tukimpatia nguvu itakuwa aje?
5,500 plus 48. Plus 48 inakuwa 53,000.
58.
Oh, kulikuwa na 10, kulikuwa na 10. So ni 60, 63, eh?
63.
63,500.
Makofi kwa tao jameni. 64,000. 64,000. Tumappreciate, tumappreciate.
Unajua huyu kiongozi Gaucho tulianza naye vile amesema. Nakumbuka tulifanya mikutano zetu Katrina huko wakati wa marehemu Ojango. So mimi pia kama ndugu yako na kuongezea 1000.
Tukitoka.
Okay. Wamama hai. Wazee muko? Vijana muko? Okay, mimi hii ni Nyaseme nimeparticipate sana. Nafikiri saa zingine hamjui, lakini family najua. Ni vile tu nilisema ya kwamba nitapitia tu nione vile mama yangu mnamfanyia harambee, but mimi kama Gaucho nimesha participate, lakini bado vile nimekuja hapa lazima pia nitoe bado. Kitu ya kwanza nitashukuru Jendia, nitashukuru chairman wetu ama wangu, bwana nani, unajua siasa nikianza hawa ndio tulianza nao. Na Jendia ndio alikuwa juu yetu, yeye ndio alikuwa anatuonyesha njia namna hii. Yeye ndiye alifanya nikafika kwa siasa ya national. Yeye alianza national mapema. Lakini mimi nimepoteza mama yangu. Hapa kijiji wa mama walianza na mimi siasa ni yeye. Election ya 2013 alikuwa upande ya Leach. Nyasem, nani mama Kevin alikuwa na mimi. Mama Tai amekuwa loyal na mimi. Plus watoto wake wamekuwa loyal na mimi. Na mimi Gaucho nakuanga na shida kubwa ya kwamba mimi kama we ni mtu wangu, we ni mtu wangu kama uko hai, na we ni mtu wangu kama umekufa. Kama we ni adui yangu, we ni adui yangu kama uko hai, na we ni adui yangu kama umekufa. Lakini mimi nataka niwaambie wana ODM Starehe constituency, lazima mshikane ili tusaidiane kama wanapati, kwa sababu naambia ndugu yangu Obonyo, mimi sijui kama mheshimiwa wetu ama bosi yako anaangalia wana ODM, sina habari, lakini umwambie ya kwamba ODM waliplay role kubwa sana ili akuwe MP wa Starehe constituency.
So asiwachukue kama nini, kwa sababu bado sisi ndio tutaamua in 2027 kama mtu anaingia ama tunaanguka na mtu, si ni kweli? Mimi naomba nyinyi wakina Randiga, mimi hakuna kitu chochote nataka, watu wasikuwe na wasiwasi. Nimepata simu mingi, oh, Gaucho kuja usimame, kuja utafute sijui chama ni ya ODM. Mimi nitoke huko juu nikuje nitafutane na nani kweli jamani? Haiwezi. Mimi ni ile tu naweza support ule mtu atanini. Kwa saa hii mimi nitasupport akina Jendea na akina Daudi. Kwa sababu kwa nini nitoke huko tena niteremke kwa constituency? Si mzuri. So mimi nataka kusema hivi. Jamani, tukweni strong kwa party na tusupport Raila Amolo Odinga. Na tusimame na Raila Odinga. Tulisema ya kwamba Raila Odinga ukiguza, ukimtusi, my friend, umejitusi. Leo Salasya ameona siku mrefu pale kwa mpira. Amekimbizwa, ametoka kama nguo yote imeisha, lakini niliambia Salasya vile unazidi kutusi Raila, umekuwa karibu na kutembea uchi hapa town. Leo ameenda kana kama ako na kifua tupu. Next time mi mwenyewe nitabeba hiyo longi yake nikipelekea Raila Odinga ya kwamba Salasya lazima kuheshimu na nguvu. Kama uko na shida na William Ruto, face William Ruto, but saa hii tuna support William Ruto kwa sababu tuko broad based government. Ule mtu wataki walisema ya kwamba Ruto ni God sent government, sisi tunawasaidia tu kupenda ule mtu walifanya nini, waliweka. Si namna hiyo? Na mimi naambia watu wetu msupport government. Hata mali uko hapa wewe uko kwa serikali, mtu hawezi kukufanyia kitu yoyote. Sawa? Ya mwisho, mimi Gaucho nilishatoa around 40 something, sijui 48,000. Saa hii juu mama yetu wako hapa, chaledi wangu wako hapa na wana ODM wako hapa. Vijana wa Nairobi kutoka Dandora, Korogocho iko Youth for Youth. Wamenituma nipeane 10,000 hapa. Tuko na kikundi kubwa ambayo inaitwa Youth for Youth kutoka Dandora, Kibera, Korogocho, Mathare, Huruma, Jenga na wapi. Wameniambia Gaucho, ukitoka ukienda kwa hiyo matanga ya mama yenu, mama yetu, walikuwa wakuja hapo, mungeona sura mbaya sana leo hii area. Lakini nimewaambia sitaki nilete tension huko, endeni tu mnipe hiyo pesa nipele. So mmewakaribisha hiyo 10,000 yao. Lakini mimi nasema Youth for Youth ambayo imekuja Nairobi itakuwa na revolution nyingine noma. Na mimi naomba nyinyi ya kwamba hakuna mtu yeyote anasema mtoto akuwe mwizi. Iko watu wamekataa kuchangia Mama Tai wakiwekea eti Omondi sijui alikuwa anafanya, sijui Dadisi alifanya. Nani huyo? Iko mtu mwingine si mwizi, lakini pombe imempoteza. Ni ukweli si ukweli? Mimi nawaambia in 2027 msikuwe na wasiwasi, mimi Gaucho nitakuwa MP. Mimi nawaahidi ya kwamba nitakuwa MP ama nitakuwa senator. Sijui ni wapi natakikana Kiharu, huko Machakos nasumbuliwa huko Rift Valley, nasumbuliwa huko Sheko kwetu, lakini Landimawe Ward itakuwa ni balaa. Nitakuwa naenda huko wiki 2 na kuja hapa siku 5. Mimi nasema ya kwamba muungane na tusapotiane kama wanachama wa OD. Na mimi nasema wangapi wana support William Ruto na William Ruto? Wangapi wana support Raila Odinga na William Ruto muungano yao? Nataka nione mkono ya William Ruto na Raila Odinga. Ya mwisho, saa hiyo pia Wandayi, Raymond Omolo wamekuwa kwa polisi, wanaenda kuchukua polisi. Nataka wakianza kuchukua polisi mtanipea pepa zenyu. Tunataka hata mtu kama retire kesho yake anaandikwa kule pesa ya kuretire. Si namna hiyo? Tunataka pia Wandayi aandike watu mali yako. Mbadi a make sure ame support chama ya mama wetu, a support chama ya mama wale wanauza omena waanze kuuza kajwele. Wale wanauza kajwele waanze kuuza mbuta. Si ndio? Hatutaki tuambiwe ya kwamba hii serikali tuko hapo na tuna support Ruto. Na mimi nasema nikirudia 2027 hata Ruto akishindwa tutarigi hiyo kura hiyo kwa mashine nao tutatangaza leo Ruto. Mpaka watu wapate heshima, si ndio? Na tuko ready ku defend hiyo kura through Kithni Yonde. Na asante na Mungu awabariki. Kwa sababu juzi Faiza akikufa hapa, wengine walikataa kusema ya kwamba eti bwana yake alikuwa mkora. Sasa hii Mama Radise hapa watu wakuji eti wanasema mtoto wake alikuwa. Mimi Gaucho kama si au vijana, mimi singejulikana. That's why lazima nisimame nao wazazi na nitasimama nao mpaka dakika ya mwisho. Si ndio? Nani na hiyo ngiri 10? Mume support youth for youth. So youth for youth, kijana simama na kijana mwenzako. Yeah.
Kiongozi, tunashukuru sana pia kwa kusimama na chama ODM. ODM. Hiyo ndio ODM sasa.